Bwana Yesu asifiwe.
Sema amen. Haleluya. Wangapi hawajui jina langu? Moja, mbili, tatu. Watu watatu ndio hawajui jina langu. Wanne. Na mama Kamsi naye hajui jina langu. Watoto wangu hawajui jina langu. Asante sana. Mbarikiwe. Asante sana. Kumbe sijulikani. Hata nyumbani sijulikani. Naitwa jina maarufu sana na jina fupi sana lenye herufi sita, Mwenda. Sema amen. Ndio jina fupi hilo, Mwenda. Wanani walikuwepo Jumapili hapa? Asante sana. Wangapi walikuwa Jumapili hapa? Tusaidie nyingine mic. Tulizungumzia, tutatembea tena leo. Tulizungumzia ujumbe gani au title gani?
Who can you remind us our last topic?
Tulizungumzia ujumbe gani? Title gani?
What did we speak about?
Eh? Nani? Nani nimeshasahau. Lakini kuangalia access hatusahau. Mwingine nani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Juma iliyopita tulisikia neno kuhusu maadili na siku za mwisho.
Last week, we spoke about good manners and discipline at the end of the time.
Maadili na siku za mwisho.
Good manners and the end time.
Good manners.
Good manners, good conduct.
Good manners. Sema amen. Maadili na siku za mwisho.
Good manners and the end time.
Nitakuwa mfupi sana kama dakika 30
I'm going to try to be short, about 30 minutes,
ili nimalize ujumbe leo.
so that I can finish my message today.
Tulisema maadili ni nini?
How did we define good manners?
Maadili ni nini?
What is good manners?
Maadili ni nini?
What is good manners?
Ni AE, sheria.
Principles or laws.
Kumbe tunahubiri, tunafundisha, watu hawasikii.
We preach and we teach. Unfortunately, people do not get what we teach.
Mpe mtoto maziwa yote mawili anyonye, ni ya kwake.
Make sure you breastfeed the child with two.
Niangalie mimi.
And they look at me.
Inasemekana walisimika nyoka jangwani, wakaambiwa angalia nyoka.
It is written that the serpent was lifted in the desert, and it was recommended to look at it.
Unapoumwa na nyoka ukimwangalia unapona.
Anytime people were bitten by snake, when they looked at that snake, they were healed.
Wakaumwa wakashindwa kumwangalia nyoka aliyesimamishwa.
And he was bitten and they failed to look at the serpent.
Unasemaje mama?
What did you see, Mom?
Eh? Tuache Kiingereza inawachanganya, hamuelewe. Wengine wanasema hawajui Kiswahili, sasa inakuwa ndio changamoto. Tunasema nyoka alisimamishwa ili mtu anapoumwa na nyoka, ukimwangalia tu nyoka unapona. Lakini watu waliumwa na nyoka wakashindwa kumwangalia nyoka. Sema amen. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na ndivyo ilivyo siku za mwisho. Watu wanaambiwa hii ni dhambi, Haya maadili yaendani na Ukristo. Lakini watu wanakaza shingo. Watu hawasikii. Hawataki kujua, hawataki kuelewa, hawataki kufahamu. Woo! Lola njo ano hoso, lole njo ibo hano. Mulole mwenda hano, mulole mwenda. Unalola mwenda ona. Ichiko na njo alicho ngonga nozi.
Ni
Mioyo imekazwa na nguvu za giza, watu wasione uzima. Le abwekya mule sida ye mumu mweke sida muno oyamu. Mumu le sida muno oyamu. Yaswa njiyarisha batuisene mashile elembakana lwala. Ndolo ubirwa. Wanakataa kumwangalia nyoka wa shaba. Mwangalie nyoka wa shaba. Hey! Maadili na siku za mwisho. Kumbukumbu la Torati inatuambia kwamba maadili tuliyoachiwa katika Agano la Kale. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja yuko haraka asome Kumbukumbu la Torati. Angalia sura ya 6 aya ya 3 mpaka 7. Kumbukumbu la Torati aya ya 6 mstari wa 3 mpaka 7.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati.
Maadili tuliyoachiwa na Mungu.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati
Mpe umeme. Fundi mitambo yuko wapi?
aya yake ya 6 mstari wa 3 hadi 7. Biblia inasema,
Yuko wapi fundi mitambo?
maandiko yanasema, sikiza basi e Israeli, ukaangalie kuzitenda upate kufanikiwa, upate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. 4. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. 5. Nawe upende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Amen. Kwa wote,
na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
kwa yote zako zote.
6. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Tulia, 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 tulia.
Amen.
Na maneno haya nayo kuamuru kesho, mwaka kesho, mwaka jana, mwaka juzi, leo.
Yes. Leo. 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 Leo.
Mnasema now.
Yes.
Now.
Yatakuwa katika moyo wako.
Amen.
Amen. 7. Nawe uwafundishe watoto wako.
Tulia.
Yes.
Uwafundishe watoto kwa kulegea, kwa kuogopa, kwa kuheshimu, kwa mamlaka uliyopewa na nani?
Kwa bidii. Kwa bidii. Kwa bidii. Kwa bidii. Na Mungu.
Sema amen.
Amen. Na kuyanena uketipo katika nyumba yako
Unapokaa kwako
na utembeapo
na unapokwenda unadunda dunda popote na unapokaa kitandani, hey!
njiani na ulalapo na uondokapo. Amen.
Na kazini na shuleni na mitaani na chooni, yawe adili sheria tuliyopewa na Mungu. Tufundishe watu. Nilikwambia wiki jana, kanisa ni hospitali, kanisa ni garage, Njoo jinsi ulivyo, njoo, njoo, njoo. Unalikatia tena. Hao ni viache. Njoo, njoo jinsi ulivyo, utatengenezwa milele. Endapo tu utamwangalia nyoka wa shaba.
Amen. Amen.
Endapo tu utakubali kumwangalia Yesu. Endapo tu utakubaliana na Biblia. Usifanye kuwa historia. Biblia sio historia. Biblia ni maisha. Maadili. Watu wanaharibu maadili. Nilikwambia si wazazi ndio chanzo cha kuharibu maadili ya watoto wetu. Nilikwambia mtoto anajifunza kwa baba, mtoto anajifunza kwa mama. Kwa jinsi unavyokaa, kwa jinsi unavyovaa, kwa jinsi unavyokula, mtoto wako anakuangalia. Mtoto wako anakutazama. Mtoto wako anakuona. Fanya tu mfano, ulete mboga tatu, alafu wewe wakupikia ya kwako tu. Kama kuna watoto wadogo watakataa kula zile zingine zote, kwa ile baba yake ambayo amepikiwa waje kula. Wanajifunza nini? Kila anachokula baba ndicho kizuri. Na baba mtoto hakosei, lakini tunakosea. Yesu atuhurumie sana. Tusipowafundisha watoto, tusipowakaripia watoto, Mungu atatucheka. Maadili. Yafundishe mafundisho ya Mungu, mwambie wewe umekuwa Mkristo. Mkristo hafanani hivyo ulivyo. Mwambie uwe na ushahidi mbele ya Mungu. Kama kamera zimewekwa kwa ajili ya kurekodi, ukipita kwenye mwendo kasi wewe hujui, unakuta barua kwenye posta yako. Sasa Mungu yuko vipi? Kama watu wanaogopa tu kamera barabarani, kama watu tu wanaogopa kusema maneno mazuri mabaya mabaya ndani ya nyumba yako, eti labda kuna vikamera vimewekwa. Sasa je, Mungu anakuambia tuko chini ya macho na kila moyo wa kila mwanadamu anatambua hisia, mawazo na chochote unachokifanya. Maadili na siku za mwisho. Kumbukumbu nasema kwamba tuwafundishe watoto wetu tunapotoka, tunapoingia, tunapokula, tunapolala, maadili ya neno la Mungu. Maadili ya neno la Mungu, sio maneno mengine. Watoto wa kike mwambie njoo upike bugali leo, mpe zamu. Wa mama wape watoto zamu za kupika bugali. Mimi nimeshafanya mfano kuna bugali mwingine unasema mimi nina tatizo, nitakwambia mtoto umepika lakini rekebisha. Sema amen. Wanaviyuwaka. Alafu unasema papa wapi? Ndakutengeneza. Na kunyorosha. Upike mume wako anakula, sema mie. Sema amen. Tufundishe watoto. Utaifundisha mtoto kama kujifundisha? Hey, Warumi sura ya 2:17. Maadili. Maadili. Warumi sura ya 2 mstari wa 17. Soma mtumishi wa Mungu.
Warumi 2:17 Biblia inasema, Warumi 2:17 Biblia inasema, lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati na kujisifu katika Mungu.
Ndiyo. Nielelos.
Tuendelee.
Shuka bila shida kwako. Taratibu.
Na kuyajua mapenzi yake Na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati.
Ndio. Si ndio Biblia, si ndio Biblia, si ndio sheria?
9. Yeah. Na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu,
Hapo hapo kunywa maji. Umeelimishwa, umeitambua sheria, umekuwa kiongozi wa vipofu wasiojua chochote. Wewe umekuwa kiongozi wasiojua chochote.
mwanga wao walio gizani,
Mwanga, tumekuwa mwanga, viongozi wa kanisa, wa mama, yeyote ambaye yuko na familia amekuwa ni mwanga.
mkufunzi wa wajinga.
Wa mkufunzi wa wasiojua lolote. Kuna mpumbavu na mjinga. Mjinga anaelimika, anafundishwa, akafundishika. Mpumbavu, Biblia inasema kwamba hata ukimweka ndani ya kinu, ndani ya blender, ukimtwanga, upumbavu hautaishaka. Yesu atuhurumie sana.
Amen. Mwalimu wa watoto wachanga.
Mwalimu wa watoto wachanga, akina mama, hey! Wa baba, hey!
Amen.
Mwalimu, viongozi.
Mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati.
Maarifa umepewa katika neno la Mungu. Ufundishe watoto, ufundishe watu wajue kweli, watu wajue uzima. Waambie ukweli, umwambie ukweli, hata kama unauma mwambie ukweli. Tunakuambia hapa, tunakuhubiri habari ya uzima, sio habari ya kukupamba.
Amen.
Tukifanya usharati sio kosa, ni kosa, tutakutenga tukijua. Ukisema uongo tukijua umekutenganisha, tutakutenga kwa sababu uende mbinguni.
Amen.
Twende baba.
Basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe?
Ndio shida hiyo, ndio shida. Mimi ndio kiongozi, mimi ndio pastor, siwezi kufundishwa. Kwa hiyo tunaposema tunafundisha, unaanza kujifundisha mwenyewe. Biblia inasema, je, unajifundisha mwenyewe?
Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe?
Ndio shida. Mchungaji anasema uongo. Mchungaji anakuwa mtu wa kufrape. Mchungaji ndo anakuwa na nyumba budogo. Mchungaji ndo anakuwa na watoto mitaani. Mchungaji ndo anasema sema vyema havieleweki. Hey! Sio kiongozi, ni nyoka wanayouma watu na kuwanyima safari ya kwenda mbinguni akitumia tiketi ya uongozi. Yesu atuhurumie sana.
Yes.
Maadili, maadili, maadili na siku za mwisho. Twende baba.
Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe?
Wachungaji hao wanazini.
Wewe uchukiaye sanamu, watenda mahekalu?
Wachungaji wanatosengo. Sanga mchungaji unde kabisa. Sisi kutulia anangana, alafu wanadanganyana. Eti Mungu alisema njilinde na mimi nitakulinda. Okay. Dunibu anajificha, anajinyaka ni kiungo wela tu ekinganga wacha usiku wa manane.
Yes. Huruma.
Alinda panote. Mungu ateleje.
Yes.
Alakideke watu wa manane. Huruma ya Mungu. Twende.
Wewe ujisifuye katika Torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati?
Basi baba, unaweza kaa chini.
Amen.
Umeharibu maadili ya Mungu na umemkosea Mungu heshima kwa sababu umekuwa kiongozi na wewe ni kipofu. Maandiko akasema ukimwongoza kipofu, akiongoza kipofu, wote ni kwenye shimo liwakalo moto. Maadili na siku za mwisho. Sitakuchelewesha. Na kuambia dakika 30 zitanitosha. Tufundishe watoto. Sisi wachungaji tuwe mfano.
Kuna mchungaji anahubiri alafu wale ambao wanakonyeza konyeza wanamwangalia. Yuko madhabahuni ashanjita tetata. Asoba nupa ushere wake. Ndio kumbe wale kumpika bi oh ule mjamaa oh. Ngo ule nake sio shida. Yule ndio mchungaji. Mwenda ni mchungaji. Mwenda yeye ndio chitangana na wewe tuje mchungaji. Bala bisako o turwa shumbula mwenda eh. Wewe mkiyangana kwe. Nana bolo mwe chashita nange eh. Umanyani kabwa. Awale ni sawa. Awale bobe. Hale bobe. Hale laana. Hale biwa wakado. Lumba kabushiriki wenda. Lumba kabutisha. Nange wa ewe kibaneke ito tena ito. Ameangalia shaba na ataumwa na nyoka na atapona. Kupona ni kuja kwa Yesu. Nilifanya mtu mmoja kwenye mkutano pale Nyarugusu, mchungaji mkubwa umeandaliwa, yuko ndio atatoa neno. Kipindi amepanda kwenye madhabahu, moto wa Mungu kashuka, moto kashuka, moto ula. Badala ya kuhubiri akaanza na musameile. Na ubutisha batala babe nyimanga. Abe musameile. Toli ubilo musameile. Utasubiria hivyo? Ni kwa neema yake, sio wewe. Kila mtu atabeba mzigo wake. Fanya kwa uficho, Mungu anakuona. Kaa chini ya maji, tembea usiku, asiofichika anaona. Maadili tumeharibu. Na ndio maana kanisa la Mungu limebaki ni mazoea. Turekebishe. Watu wanasema uamsho hauwezi kuja kwa sababu viongozi wamekuwa ni vipofu ndani ya makanisa. Wanashiriki matendo ya giza, wanashiriki dhambi, wanashiriki kutesa tena Yesu mara ya pili. Maadili, maadili na siku za mwisho. Vijana ambao wanamfuata Yesu, mubadilike. Na sisi wa baba tubadilike. Na nyinyi akina mama mbadilike. Niliwaambia akina mama ndio jeshi kubwa. Mkibadilika nyinyi kwa mivalio na kila aina, watoto watabadilika. Mivalio ya magharibi imeharibu maadili ya kanisa. Tunaiga, ni asili na mila zao. Tuna mila zetu. Babembe bana chabu mila, bana chabu desturi, bana wacha abe chabu mwingine vivyo. Sema amen. Siku moja jioni mimi nakatiza hivi, mtu mwingine anaingia kwangu, nikafunga breki kidogo kumwangalia yuko kwenye ndani ya gari, nikashindwa kumuelewa ni Muislamu, nikashindwa kumuelewa ni Yesu, nikashindwa kuelewa ni malaika. Nikamuuliza, wewe ni malaika? Eti ni mimi. Mbona umevaa hivyo? Yaani hata Waislamu hawezi kuvaa vile. Amejitengea mzuri sana. Wewe ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Sasa wamama watavaa nini mimi kama mkianza kuchukua chukua nini mvae yale yanaitwa vitambaa. Wamama watavaa nini? Yaani utakuta vitu vingine hapa vya viko vya ajabu, mtu anang'ang'ana tu, anang'ang'ana tu, anang'ang'ana. Anafikiria labda ndio magharibi, anafikiria labda ndio maendeleo, anafikiria labda ndio amemaliza. Hakuna jipya chini ya jua. Hakuna. Hautabadilisha dunia hii. Ilishakuwepo, imekuwepo. Hauwezi kufanya lolote la kuibadilisha. Ni wewe unajaribia tu. Tushatumia sana. Ni wewe tu. Tushitilia ajabu. Hakuna mwanaume ataoa kuzidi Sulemani, hata kuwapo. Akiwepo nitamchangia. Nani ataweza? Wanawake 1000. Ni nani? Mwanze kuhesabu nyinyi ambao mmefanya usharati. Umefikisha mia ngapi? Mseme. Mmefikisha wangapi wanaume?
Ambapo kisha 500 nani nisaidie na mimi 500 bwana. Simseme. Mnajificha na huku mnafanya mambo hayo hayo tena. Simjiweke huru. Biblia inasema kwamba ukitaka kufanya dhambi, fanya sana. Ndio anasema katika kitabu cha Ufunuo. Ukitaka kufanya dhambi, fanya sana. Na ndio maana watu kwenye mitandao au simu, watu mmeharibikiwa, mnaangalia mapicha ya uchi. Fanyeni sana, lakini iko hukumu. Wanaotazama na yule aliyetuma, ndio wote tunashiriki nini? Haleluya. Tunashiriki mizigo. Mtu mmoja akasema mizigo. Michiko. Yule mwinjilisti mimi nilimpa big up sana. Siku ile nilikosa hela ya soda, lakini atanidai. Sema amen. Mizigo. Nasi mwena wa ena upendo ana share. Unga share. Unga share. No badali share kama la Mungu. Byangoro share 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 share. Huruma sana. Na waokoa au. Angalia nyoka wa shaba. Upone. Angalia nyoka wa shaba, toka katika maadili yayo. Yanakuchelewesha. Yanakuumiza. Yanakumbaga akili. Kikija kifute. Alafu mwambie sitaki siku nyingine. Ninja kina mama, mchungaji akikufuata umwambie hivi. Ndo bwitu vile vile bwekele sabyo. Ndio sasa ulobo kanisa. Mubango wale wa vivyo. Wako kwa kanisa ndio mchungaji mchungaji. Mubango kila vivyo. Ni wakati wa hukumu. Ni wakati wa siku za mwisho. Tutengeneze kanisa.
Amen.
Tubague. Au changa mchungaji. Wewe kwa paka kimacho, unasema mchungaji ine. Tushibadilishe mwisho wa kimacho. Biwezekana. Bwelewe. Ndio mhubiri ule watu ni wale bwekeo. Yesu bwana mchoba. Mungu leo wachungaji hivi.
Amen.
Maadili, tujenge maadili ya siku za mwisho. Na kwa misa ucheleweshe. Tumalizie na siku za mwisho. Naweza kusema mengi. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4. Tumalizie na siku za mwisho. Nimekuambia maadili na siku za mwisho.
Timotheo wa kwanza sura ya 4.
Anza pale.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa kwanza inasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo
Amen. Basi
na mawakili wa siri za Mungu.
mtu atuhesabu sisi ni mawakili. Betu tole bakeleshito. Betu tole bakeleshito. Tena tuko wawakili wa neno la Mungu.
Amen.
Tubadilishwe kutoka katika siku za mwisho, tutoke katika maisha yetu ya zamani. Usibaki yale yale. Ela lola ya ngoro senda, ela lola ya ela ya ngwahala anondo mpaka lusuku ni bitabile. Woba bibyo basi. Te ijo badirishwe ele la lonos. Bimba ya bola be bi ele la lono woba bibyo. Fanya mabadiliko, research. Tafuta maisha mazuri. Tafuta maadili mazuri. Tafuta kuwa wakili mzuri. Pamoja na changamoto, sisi ni mawakili tu. Pamoja na nini? Na changamoto za maisha. Hivyo ulivyo, Mungu anakupenda zaidi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kana maandiko.
Hapo tena inayohitajika katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Amen.
Tatu,
Uaminifu inaanzia kwenye mali, matumizi na maisha. Twende.
lakini kwangu mimi si kitu kabisa nihukumiwe na ninyi, wala kwa hukumu ya kibinadamu, wala sijihukumu hata nafsi yangu. 4, maana sijui sababu ya kujishitaki nafsi yangu, lakini sihesabiwi haki kwa ajili hiyo, ila anihukumuye mimi ni Bwana.
Amen.
Amen.
Shuka.
5, basi ninyi mkishukuru, Hukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana, ambayo atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu.
Amen.
6. Basi ndugu, mambo haya nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutokupita yale yaliyoandikwa, ili mmoja wenu asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenziwe. 7. Maana ni nani anayekupambanua na mwingine? Nawe una nini usichokipokea? Lakini iwapo ulipokea, wajisifia nini kana kwamba hukupokea?
Basi unaweza kuacha hapo.
Twende. Okay. Amen.
Tumesema
Tunasoma Wakorintho wa pili sura ya 4.
soma, ilikuwa Timotheo.
Ndio hiyo tuko tunasoma.
Ili ni Wakorintho.
Na watu wanahangaika kutafuta.
Ni Timotheo.
Timotheo,
Timotheo wa kwanza. Ndio, Timotheo wa kwanza sura ya 4.
samahani.
Tunasema habari ya siku za mwisho. Timotheo sura ya 4.
Timotheo wa kwanza kuanzia hapo. Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Sawa. Basi nyakati za mwisho ndio hizi tunazoishi.
Yes.
Watu wanajitenga na imani na kusikiliza mambo ya magharibi. Angato wapata ula mwendo molo cha bingi bya shaseli mone a tuna bantu wa Ulaya, tunaendelea, tunaselemua, tufanane na Mungu. Miaka yetu na jinsi tunavyoishi tufanane na miaka yetu. Tufanane na miaka yetu. Miaka inasaidia mtu kujiheshimu. Miaka ikiwa cha mtu iumbi ona wewe bota kweli mwana ulo. Ushibirwa sekiwa beni sekiwa elaki. Beta sekiwa elaki bi. Beta nyakewa elaki bi. Tuwe mifano, siku ni za mwisho. Siku ni za mwisho. Watu wanajifanya wasikie. Watoto wetu mnajifanya msikie. Watoto wetu mnafanya msikie. Na tutishia na sheria za Australia. Hautana Mungu. Biblia inaambia kwamba waheshimu baba na mama siku zako. Siku zako, siku zako, siku zako, siku zako. Sio siku zangu. Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa 4. Heshimu baba na mama. Siku zako, siku zako.
Zipate kuwa nyingi.
Siku zako sio soda. Za kunywa nyumbani. Siku zako. Ina maana kwamba usipoheshimu baba na mama na kuwasikiliza, una nusu hamsini ya kukosa uzima, una nusu hamsini ya kukosa maisha. Usizingizie siku za mwisho, nimekuambia bila siku za mwisho. Wengi wanajitenga na imani na wengi hawatasikia wazazi. Shida sio kwamba hawatasikia wazazi, shida ni kupata hela kuzidi baba yake. Bwana aturumie sana.
Amen.
Shida sio kwamba ni nini, ni kupata hela kuliko baba yake. Mtu anataka kutembelea gari ya milioni 20, milioni 50, baba yeye kwa mguu.
Anaanza kuona eti na maisha tata. Baba yangu hata kuzidi tu. Baba ni baba.
Baba.
Kama Mungu alivyo Mungu, na baba ni nani? Na mama ni nani?
Baba.
Na usipoheshimu mama na baba, Biblia inasema hauna uzima na siku zako zitakuwa chache.
Amen.
Kwa sababu umeshindwa kuheshimu Mungu. Utamheshimu Mungu kupitia baba na mama. Msikie vijana. Ninyi ndio taifa la kesho, sio la kesho, taifa la leo. Ninyi ndio mtabaki na kazi ya Mungu. Tunawafundisha haya kwa sababu mbaki na huduma ya Mungu. Na mtu anajifunza kutoka kwa mtu mwingine. Sema amen. Batu bisho basi bikira lo. Ati wata lelo le mo ikilo le bange. Eh? Batu le ikira le bange. Ana ya sisi ala sanga ya mtu sisi, ana kaikila mtu sisi. Mpaka ni nyakibu. Lubakara sherehe kila sasa bashilo lelo la sibunga bunga meso. Lakini utagumu ile. Nibo pema babembe tulitunga tabibyo babembe tuli babembe. Ate mu Australia wewe citizen uli mbembe nos. Oba Australia wa original. Uneta sambe na osa ya mbolu kuhicha kwenyu. Haleluya. Siku za mwisho ni hatari. Maadili yameporomoka. Maadili yameharibika. Na wanamama ndio taifa kubwa. Eti mama, eti mama, eti mama. Siku hizi utafanya kitu mama. Tunatubia mwenyewe wanja bibi nuko ya hali. Tata sasa ando jaribu oh, lakini tuwe na mamlaka jamani. Hata kama ni jeshi kubwa. Sisi ndio tulianza kuumbwa. Sisi ndio Adamu. Wewe ni nyama ya nyama yangu. Si ndivyo? Wewe ni mfupa wa mfupa wangu. Unisikilize nosi. Hata nina makosa unisikilize nosi. Mama. Ujue no sini na hali, ata sini na hali. Ukonjora tu na ntine nosi. Toshi konjora na ate.
Mwambie.
Okonjora na ate. Okonjora na agwa. Okonjora na mbochi. Okonjora na ng'ombe. Ali no mena ine nosi. Ulolo malo lolo osanga nosi. Oyo sanga Mungu. Oyo sanga malaika. Eno si ale ya no si sanga Mungu muchimba. Mena yote na nante usubi kana bibi. Okonjwe. Mpaka tushweshe. Paulo akasema uwe kama mimi, obe Paulo ndio vile vile. Tuikele Paulo vile vile. Habari ya uzima. Habari ya siku za mwisho. Tubadilishe maadili. Tunavyowaambia mkubali. Kwa sababu sisi tunajua kuliko wewe. Na Mungu akubariki.